Lakini nimalizie kwa kuwakaribisha sana siku ya tarehe 28. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya tarehe 28 ndio tunaanza maisha katika mkoa wetu wa Arusha. Na kama kuna jirani yako mnongoneze, maisha yanaanza tarehe 28. Mzee Mavunde amenuna, lakini tatuvumilia. Tunaanza maisha tarehe 28. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 28 tutakuwa na Churchill Show katika mkoa wetu wa Arusha. Show ambayo haijawahi kutokea. Lakini baada hapo tutafunga mitaa mitatu. Kutakuwa na mtaa maalum kwa ajili ya bia tu. Leo nimeamua nitangaze hapa kwa sababu hakuna kiongozi wa dini aliyeomba. Kwa na imani nitakuwa niko salama. Wangeanza na maombi ningekaa kimya nisingetangaza. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuwa na mtaa maalum wa bia. Tumeongea na kampuni kubwa na wananchi watapata bia kwa bei ya kiwandani. Kwa hiyo kama inauzwa shilingi 1500 mtaani itapatikana kwa shilingi 1000. Lakini tutakuwa na mtaa mwingine wa nyama. Tunataka nyama za Arusha iwe signature ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na juzi tulipeleka vijana wetu kule kwa Mheshimiwa Mchengerwa, wakaenda kuchoma nyama, ilikuwa ni fahari sana. Na kama ukiona tukio Mheshimiwa Lowangwa, vijana wako hapa Arusha watakuchomea nyama ambayo hujawahi kuiona duniani. Lakini siku ya tarehe 31 tutamalizia na mkesha mkubwa. Na nasema tuko haraka haraka kwa sababu ni ratiba sio ya kwangu. Nimemwomba kaka yangu Dr. Basi akasema nakuruhusu utangaze kidogo. Siku ya tarehe 31 itakuwa ni mkesha wa mwaka mpya. Historia inaonyesha ndio mkoa wa kwanza kusherehekea mwaka mpya kama nchi katika mkoa wa Arusha. Na wakati huo niombe kutoa ombi mbele yako. Nitashangaa kama kuna mtu atakaa Tanga, Kilimanjaro, Manyara bila kuja kusherehekea na sisi Arusha. Na ukishindwa kuja basi mambo yako akienda vibaya 2025 usitulaumu. Tunafanya tukio la ajabu sana katikati ya kitovu cha Cairo na Cape Town, iko pale Clock Tower. Ni jambo ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kesho ukiwa unaondoka nitakupitisha tu kiniruhusu uone kwanza maliasili wameshatupa na wanyama tumeshaanza kutengeneza pale. Uone hiyo center tunayosema ni